Habari, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi changu cha Alex na Maisha, tuzungumzie mambo mbalimbali yanayohusiana na maisha, na leo ninaenda kuzungumzia mambo ya msingi ambayo unatakiwa uyafanye ili uweze kuhakikisha kwamba unavutia chochote unachokitaka kwenye ulimwengu huu. Jambo la kwanza, maisha yako ya nje yanafuata mtazamo wako wa ndani. Jinsi unavyojiona na kujitazama kwa ndani ndivyo uhalisia unaojenga kwa nje. Hivyo ni vizuri kujitazama kama kiumbe chenye nguvu, kujitazama kwenye positive vibe na positive energy. Jambo la pili, uwezo wa kujimiliki au uwezo wa kujihimili. Lazima uwe na uwezo wa kumiliki hisia, tabia, mitazamo na mienendo yako, kwa sababu usipokuwa na uwezo wa kujimiliki inamaanisha mambo na changamoto za ulimwengu zitakuendesha. Hivyo ni bora kuwa na nguvu ya ndani ya kuweza kukataa baadhi ya tabia ambazo unaona zinaweza zikakuharibia au zikakupeleka pabaya. Jambo la tatu ni kwamba maisha yana operate kwenye cheat code. Ziko siri za ulimwengu na siri za ulimwengu ni sheria za ulimwengu. Kwa hiyo inatakiwa uhakikishe una master siri za ulimwengu, unazitambua na unaziishi. Jambo la nne, hakikisha unaacha kuabudu material things, vitu ambavyo vinapita, vitu vya muda mfupi. Kumbuka ya kwamba vitu vya nje ni vitu ambavyo havidumu, lakini vitu vya ndani ni vitu vyenye umilele, ni vitu vinavyodumu, ni vitu vyenye umilele. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba wewe unaabudu vitu vya ndani, uwezo wako wa ndani, uwezo wa kimungu uliowekwa ndani yako, sio kuabudu mwanadamu mwenzio, sio kuabudu watu, sio kuwa chawa. Hakikisha unajipa uwezo wa kuweza kutambua wewe ni nani ndani yako, una kitu gani ndani yako, kisha ukitumikie kile ulicho nacho ndani. Siri nyingine ya msingi, hakikisha ya kwamba kitu chochote unachokitaka au unachotaka kukipata, hakikisha ya kwamba unakimiliki kwanza, unahisi kukimiliki. You feel it before you see it. Unahisi kukimiliki, kimiliki kwenye ulimwengu wako wa ndani, kisha kitajidhihirisha kwenye ulimwengu wa nje. Hizo ni siri muhimu sana katika kuhakikisha kwamba unavutia chochote unachokitaka kwenye ulimwengu huu wa kimwili.